Nilikuwa na safari ya kutoka Dar es Salaam na kwenda Mwanza kusalimia familia. Hatimaye katika barabarani tulivyofika hii mitaa ya Manyoni hapa, mimi nilikuwa nimekaa kiti cha nyuma A3 nyuma ya dereva pale. Sasa wakati tunakwenda alfajiri, unaweza kumtambua mtu nguo, kila kitu. Basi bahati nzuri au nashangaa huyo bwana, traki moja roli kubwa linahama njia linahama njia yake, anatufuata kabisa kule pembeni, akatugonga pale karibu na mimi ubavuni kushoto hapo. Angalia, basi gari dereva kahangaika na gari, dereva kafanya kazi kubwa sana. Basi ameyumba yumba na hilo gari mpaka likafikia hatua likatoka kama mita 100 hivi. Amehangaika nalo sana, dereva kajitahidi sana. Kwa hiyo bwana, mimi kwa wito wangu bwana, wa madereva hao wengine hao matraki hawa wanalazimisha tu wafike ile destiny wanayoitaka, lakini kwa hawaangalii maslahi ya watu na kwa nini wawahi, unaona bana. Kwa hiyo ndo athari kubwa sana. Mtu anakuwa anapanga mipango yake, lakini angalii usalama wa barabarani, kwamba mimi natakiwa nifike Manyoni muda huu na nini, mipango yake. Lakini hii sasa ndio inasababisha ile, inaonekanika yule bwana alikuwa amelewa yule, unaona bana, pengine alikuwa amelewa au amesinzia, amechoka sana na usingizi, ndio maana akatufuata kule pembeni, unaona bana. Ni kati ya hizo mbili, aidha usingizi au jamaa alikuwa amelewa, ndio kaja akatugonga. Basi gari dereva kajitahidi, hatimaye ndo tumeanguka. Baadhi ya watu wamepoteza mikono, wengine sasa hivi ndo wameenda hospitali, lakini namshukuru Mungu, alhamdulillah, najisikia kidogo afadhali. Ndio hivyo ndugu zangu. Kwa hiyo asante sana, asante.
Mimi naitwa Masaba Erasto, nilikuwa nasafiri kutoka Morogoro kuelekea Mwanza. Tumefika hapa maeneo ya Njirii, kutoka nje kidogo ya mji wa Manyoni. Kuna lori tukawa tunapishana nalo. Lile lori nafikiri labda aidha dereva wake alikuwa amechoka au amelala, ndo aliyetusababishia hii ajali. Dereva wa lori kaja kagonga kwenye lile gari letu dereva, lakini kajitahidi, ndo gari likaelekea mtaloni. Alikuwa kwenye majira ya saa 12 na kidogo hivi. Hapana aliyepoteza maisha, lakini wapo tu waliopata majeraha, wengine wamevunjika mikono, wamekimbizwa hospitali ya nafikiri ya wilaya ya Manyoni. Tumeona hapa gari ya ambulance imefika hapa. Natoa vitu kwa madereva tu kuzingatia sheria za barabarani. Kwa sababu kama umeona umechoka ni bora ukapaki gari ukalala. Kwa mfano kama yule inaonekana inaonyesha kabisa kwamba alikuwa ameshasinzia, ile kushitukia tayari mwenzake ameshamfuata, na dereva wetu asingekuwa makini, ina maana ingekuwa yani ni shida hapa tu, watu wangefariki hapa. Lakini mi naomba tu hata yule bosi wake amwangalie sana yule dereva. Dereva huyu bwana yuko makini sana.
Asubuhi majira ya saa 12:15 hivi kumetokea ajali ya basi. Katika ajali hiyo kumetokea majeruhi, tumepokea majeruhi 28 ambao hali zao kwa kweli wengi wamepata matibabu ya haraka na wengi wanaendelea vizuri. Kati ya hao ni majeruhi wanne ndio ambao hali zao hazikuwa sio nzuri sana, ambao tumewapeleka kwenye hospitali yetu ya St. Gaspar ambayo iko halmashauri ya Itigi, ambao wanaendelea kupatiwa matibabu. Lakini hao wengine wote 24 waliobaki tuko nao hapa, ambao kati yao wanawake wako 15 na wanaume wako 13. Kwenye ajali hii hatujapata kifo mpaka sasa, hakuna kifo chochote, watu wote hawa ni majeruhi. Lakini kwa kweli napenda nitumie fursa hii kuwashukuru sana sana ndugu zetu wa polisi, lakini pia ndugu zetu wa jeshi la komandi ya Mkiwa wamefanya kazi kubwa sana kuwahi mapema kwenye eneo la tukio, lakini vile vile kutoa huduma ya kwanza ya haraka ambayo kwa kweli ndio imesaidia mpaka sasa hakuna kifo chochote ambacho kimetokea. Lakini vile vile nishukuru ndugu zangu wote wa Manyoni, wananchi wote ambao walijitokeza pale kwa haraka na kwenda kutoa huduma hii, lakini ndugu zetu wa hospitali hii ya wilaya ya Manyoni wakiongozwa na mganga mkuu wa wilaya, kwa kweli wamefanya kazi nzuri sana, na watu wote ambao wametoka, majeruhi wote ambao wamepata huduma hapa pia wanashukuru sana kwa huduma za haraka ambazo wamezipata katika eneo hili. Kwa mimi kwa kweli niendelee kuwatia moyo wale wote ambao ndugu zao wamepata shida katika eneo hili. Wengi wamesema wamesha taarifu ndugu zao, kwa hiyo ndugu zao wanajua kinachoendelea, lakini tu sisi tuhakikishie kwamba sisi wana Manyoni pia hawa ni ndugu zetu wa Tanzania wenzetu, wako salama na tunaendelea kuwashughulikia kuhakikisha wanarudi kwenye hali zao za kawaida, na baada ya hapo tutatafutia utaratibu wa kuendelea na safari zao.